Warehouse Christian Center imetembelewa na Emmanuel Mgaya au Masanja Mkandamizaji.
Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Bwana. Mnaweza kunipungia hivi mkono tu hivi juu, watu wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Najua niwaambie tu watu wa Mungu, mara zote ambazo nimekuwa nikisikia kwa habari ya ghala la chakula cha uzima, nikawa sijafika hizo siku zote, naandaa magunia ya kubebea hicho chakula. Amen. Unajua huwezi kwenda kwenye ghala la chakula na kandoo kamoja. Ni unaenda na migunia ili ukibeba unaweza ukaendelea kwenda mbele sana, kwa sababu unacho na cha akiba. Sema amen. Lakini kuna mwingine yuko kwenye ghala la chakula anaweza asielewe, kwa sababu unaweza kuwa kwenye ghala la chakula lakini kula ni hiari yako. Amen. Kwa hiyo ni matumaini yangu wewe ulio hapa unamshukuru sana Bwana kwa neema aliyokupa kuwepo ghalani. Sema amen. Uko kwenye ghala, alafu angalia hata jina la mchungaji wako, miti mingi, sio mmoja, mingi. Hivi ukisoma, ushasoma kwenye Biblia, ukiangalia kwenye Wafalme wa Pili pale sura ya 6, Biblia inasema wana wa manabii wa kumwambia Elisha, tunaomba tuende Yordani tukakate muti, maana tulipo ni padogo. Sasa nataka niwaambie hivi, kwa sababu mahali hapa pana miti mingi, ndio maana hata sisi tunakuja tukate angalau kamoja na sisi tukaendeleze kazi ya Mungu huko tunakoenda, kwa sababu hapa iko miti mingi. Sema amen. Kwa hiyo Baba, tunashukuru sana kwa kweli, tumejisikia vizuri kufika mahali hapa, na sio vibaya, na sisi ni washirika wa hapa kiroho, ila kimwili tu ndio tuko huko, tunaendelea na kazi ya Mungu. Amen.
Je, unajua shauku ni nguvu inayokuwezesha kufanikisha ndoto zako?
Lazima utafute shauku yako ni nini, ni kufanya nini, kwa sababu kitu utakachokuwa na shauku nacho utakifanya kwa upeo na upana mkubwa. Shauku ni nguvu, ni nguvu inayokuja kwenye kulenga kitu kinachokufurahisha. Shauku ni nguvu inayokuja kutokana na kitu ambacho unakifurahia ndani mwako. Haijalishi chochote unachotaka kufanya katika maisha yako, ukichanganya na shauku kinawezekana. Chochote unachotaka kufanya, kama ndiyo shauku yako, inawezekana. Kama haupendi kufanya unachokifanya, hauwezi kukifanya katika ule msukumo na ile shauku inayotakiwa. Kwa hiyo lazima usukumwe na shauku.
Warehouse Christian Center imetembelewa na Emmanuel Mgaya au Masanja Mkandamizaji.
Kuimba nitamuimbia Yesu, nikitaka kusifu nitamsifu Yesu, nikitaka kucheza nitacheza kwa Yesu, nikitaka kuringa nitaringa kwa Yesu. Hapo ndipo moyo wangu
Unatulia tulia,
hapo ndipo moyo wangu, hapo ndipo moyo wangu, hapo ndipo moyo wangu, moyo wangu,
unatulia tulia, unatulia tulia, unatulia tulia, tulia tulia, tulia kwa Yesu, tulia tulia, tulia kwa Yesu, tulia tulia, tulia kwa Yesu, tulia tulia, tulia kwa Yesu.
moyo wangu mimi, wasikudanganye, moyo nakuomba, hapo ndipo moyo wako, hapo ndipo moyo wako, hapo ndipo moyo wako,
Unatulia tulia, unatulia tulia, unatulia tulia,
hapo ndipo moyo wako, moyo wangu,
unatulia tulia, tulia tulia, tulia kwa Yesu, tulia tulia, tulia kwa Yesu, tulia tulia, tulia kwa Yesu, tulia tulia, tulia kwa Yesu.
moyo wangu mama, moyo wako binti, moyo wetu wote.
Kama una kigelegele ukipige kwa Yesu. Haleluya. Mubarikiwe ambao mnacheza kwa raha zenu.
Wakusifiwa ni Yesu, wakuabudiwa ni Yesu, wakuheshimiwa ni Yesu, wakuinuliwa ni Yesu. Tumpe sifa Yesu.
Sifa Yesu, tumpe sifa Yesu, tumpe sifa Yesu. Hapo ndipo moyo wangu, hapo ndipo moyo wangu, hapo ndipo moyo wangu, hapo ndipo moyo wangu, moyo wangu,
Unatulia tulia, unatulia tulia, unatulia tulia, unatulia tulia, tulia tulia, tulia kwa Yesu, tulia tulia, tulia kwa Yesu, tulia tulia, tulia kwa Yesu, tulia tulia, tulia kwa Yesu.
moyo wangu mimi, wasikudanganye, usizubaishwe. Hapo ndipo moyo wako, hapo ndipo moyo wako, hapo ndipo moyo wako,
Unatulia tulia, unatulia tulia, unatulia tulia,
hapo ndipo moyo wako,
unatulia tulia, tulia tulia.
moyo wako.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Lakini mtu ambaye ana shauku ya kusoma, mtu ambaye shauku yake ya kusoma iko ndani, atasoma kwa bidii, kwa bidii sana, beyond the normal capacity. Atapitisha mpaka. Wakati mimi zamani nilikuwa nimesoma uchungaji, lakini nilikuwa natamani nikikutana na kesi za counseling, kuna maeneo ambayo nilikuwa nikikutana na watu nikiongea nao, ninahisi kama kuna kitu sijakijua vizuri, nikikielewa vizuri kitanisaidia kumcancel huyu mtu vizuri. Kwa hiyo nikawa na shauku, nikasema hata kama nimesoma chuo cha Biblia, lakini natamani nijue akili ya mwanadamu inavyofanya kazi. Natamani nijue behavior za wanadamu zilivyo. Nikasema basi ngoja nikatafute shule ya saikolojia, nisome psychology ili inisaidie kwenye uchungaji, huku natumia Biblia, lakini pia nikimwangalia mtu kwa macho tu ya nje niweze pia kujua namna ya kumsaidia, to read people's mind. Kwa sababu saikolojia, it's about reading people's mind. Psychology is the study of people's mind and their behavior. Tabia na akili, hivyo vitu viwili. Ndio unaona watu wakisema saikolojia ni vitu viwili, mind, behavior. Kwa hiyo nikaenda chuo cha kwanza nika apply Nairobi. Nikaenda interview. Nikalipa ndege kabisa, nikaenda interview. Nikadunda. Kama bwana uwezi, rudi. Marks zako ziko chini. Nikarudi. Nika apply chuo kingine tena. Baada ya miezi mingapi nikaenda. Nikafanya interview. Nikaambiwa hamna. Unatakiwa uwe umetokea kwenye background ya psychology. Yaani huwezi kutoka kwenye theology ukaja kwenye psychology. Lazima uwe ulifanya bachelor au kitu fulani au somo fulani in your studies huko nyuma, uwe na background ya psychology. Nikadunda. Ya pili hiyo, chuo cha pili Kenya. Nikarudi nikakaa hapa kama mwaka hivi ukapita. Lakini shauku ndani mwangu bado imo. Shauku inaendelea kunisukuma kwamba utafanikiwa tu. Nika apply Kampala. Na nakumbuka wakati nime apply, wakati huo huo siku napokea simu ya kwamba njoo. Nimefanya interview, tumeambiwa tusubiri majibu. Siku naambiwa majibu yametoka, baada ya siku mbili za mbele nilikuwa naenda London, Uingereza, na tiketi ninayo. Nikasema kwa mwito huu, maana wakati wananiita walinaniambia mbona wiki imepita darasani hujaingia? Nikasema mimi nimefanya interview sijajua kama nimefaulu. Nikamwambia mbona taarifa zilitoka siku nyingi, watu wako darasani a week tayari, you are the only one missing. Kwa hiyo hapa kuna safari ya kwenda London, hapa naitwa chuoni. Kwa sababu ile shauku nikavunja safari. Nikasema Uingereza ipo siku zote, lakini masomo hayapo siku zote. Nikaenda shule. Shauku. Na hata nikiwa shule nilikuwa nasoma with the whole passion. Kwa sababu hii ni kitu ya mimi sijatumwa na kanisa kwenda kusomea. Sijatumwa na dhehebu.
Sijatumwa na mtu, yani ni kitu kimeota ndani mwangu, na kwa sababu ni shauku, basi unakifanya kwa nguvu, kwa moyo. Masomo ni magumu, lakini unapambana. Shauku ni injini, shauku ni mafuta ya kuendesha mtambo wa injini ya nia yako ifanikiwe. Na nikasoma na mshukuru Mungu. Kusoma kwangu ilikuwa sio kusukuma. Mimi ndo nilikuwa najulikana mshinda library. Mpaka kuna profesa akaniomba nimfanyie research. Kuna kitu kwenye saikolojia wanaita color psychology. Yaani unaweza ukamtambua mtu kwa kumwangalia nguo anazopendelea kuvaa kila siku. Watu wanaopenda kuvaa nguo nyeusi kila siku tunajua tabia zao ni zipi. Wamama mnaopenda kuvaa nguo nyekundu kila siku tunajua tabia zenu ni zipi. Mtu kama anavaa nguo za kijani, yani ukichukua nguo zake nyingi unakuta kijani ni nyingi kuliko nguo rangi nyingine. Tunajua huyu ni mtu wa kijani. Watu wa kijani tabia zao ni zipi? Ukichukua nguo zote ukakuta papo ni nyingi, watu wa papo tabia zao ni zipi? Positive and negatives. Kwa hiyo mimi nikafanya ile research. Na nilipomaliza ile research sikumpelekea mwalimu profesa karatasi, nimpelekea pamphlet la kurasa 40 za research ambayo nimeifanya kuhusu color psychology. Kila color, kila rangi naijua. Na nishawahi wauzia pale watu wa counseling kipindi fulani, niwafundisha nikagusia kuhusu color psychology, nikawauzia ile pamphlet. Nilisoma na nikampa profesa hiyo. Akawa anaitumia kwa notes zake. Na sio yeye tu, mara kwa mara wakiwa na issue zao wananiambia miti mingi kuna hii, hebu kajaribu search afu niletee. Ujue kuna maana kuifundisha. Na kwangu ndio ikawa inanifanya inaniongezea, inaniongezea, inaniongezea. Passion, shauku. Huwezi kufanikiwa kusoma kama una shauku. Huwezi kufanikiwa kufanya biashara kama una shauku. Biashara sio mtaji tu. Watu wengi wanakimbilia kwamba mimi nikipata mtaji basi. No, mtaji sio ndio kitu pekee. Unayo shauku ya hiyo biashara unayofanya? Unayo shauku ya hiyo biashara unayoifanya? Watu wengi biashara zao hazifanikiwi kwa sababu they copy. Yaani hana, wewe unamwona fulani biashara yake inafanikiwa. Yaani na jamaa, yaani tena anauza kweli. Yaani biashara vinatoka. Ngoja na mimi nitafute mtaji nifanye kama unajua huyo ndio mwenye shauku yake. Wewe huna shauku ya hicho kitu ila unatamani yale matunda tu. Unachukua mtaji unauingiza kule, unamezwa. Halafu unaona mwenzako bado anaendelea, unasema yule sio bure, kuna kamzizi anatumia. Kwa sababu hata mimi nimejaribu nimeshindwa. Kumbe wewe huna shauku. Lazima utafute shauku yako ni nini, ni kufanya nini, kwa sababu kitu utakachokuwa na shauku nacho utakifanya kwa upeo na upana mkubwa. Kama ni huduma, lazima uwe na shauku ya huduma. Usiingie kwenye huduma kwa kutumwa. Nilikuwa nikikuangalia angalia hivi, umekaa kama kipasta pasta fulani hivi. Wewe unatakiwa uende chuo cha Biblia wewe. Unatakiwa uende chuo cha Biblia. Eti eh? Basi ngoja ni apply. Wewe una huduma. Ukichomwa miba kidogo tu unakaa pembeni. Sababu hamna shauku. Lazima uongozwe na shauku kutoka ndani mwako. Amen. Kuna watafiti wamesema mambo machache ambayo nataka kuyasema. Oprah Winfrey amesema passion is energy. Feel the power that comes from focusing on what excites you. Shauku ni nguvu. Ni nguvu inayokuja kwenye kulenga kitu kinachokufurahisha. Shauku ni nguvu inayokuja kutokana na kitu ambacho unakifurahia ndani mwako. That is passion. Wa pili anaitwa John Bon Jovi. Bon Jovi anasema nothing is important as passion. No matter what you want to do with your life, be passionate. Hakuna kitu cha muhimu kama shauku. Haijalishi chochote unachotaka kufanya katika maisha yako, ukichanganya na shauku kinawezekana. Chochote unachotaka kufanya kama ndiyo shauku yako inawezekana. Na watatu alisema, anaitwa Mia Hamm. Alisema if you don't love what you do, You won't do it much with much convictions or passion. Kama haupendi kufanya unachokifanya, hauwezi kukifanya katika ule msukumo na ile shauku inayotakiwa. Kwa hiyo lazima usukumwe na shauku.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.